Naamini pengine walioniona wiki iliyopita na walioniona leo wataona kwamba nimezidi ufupi kidogo. Wapo mashahidi kina nani pale, Sheikh Omar. Nimezidi ufupi kwa sababu ya mzigo mkubwa niliotwikwa, na ninaamini mzigo huu ungekuwa mkubwa kwa mtu yoyote, ungekuwa mkubwa kwa sababu mbalimbali. Mkubwa kwa sababu ya kwanza ya kiongozi wetu ambaye alikuwa alishika dhamana hii, kwa sababu alishika dhamana hii si kwa nafasi hii tu peke yake, lakini alikuwa na nafasi ya ulezi, ya mwalimu, ya kila kitu. Kinachotupa faraja au mimi kilichonipa faraja na kilichonifanya ikawa wepesi kwangu ni kwa sababu ya kujua kwanza kwamba Maalim aliishi, lakini maisha yake yamekuwa ni kitabu, kitabu ambacho bahati nzuri kimehifadhiwa na watu wengi. Kwa hivyo ukurasa ambao mimi sitoujua, wapo wengine ambao nitakwenda kuwazima ukurasa huu. Kuna mwandishi mmoja aliandika kitabu anaitwa Robin Sharma. Aliandika kitabu Nani Atakayelia Ukifa. Kwa kizungu anasema Who Will Cry When You Die. Ukisoma kitabu kile utafikiri aliiga maisha ya Maalim akakiandikia kitabu. Ndio maana anasema maisha yake Maalim yeye mwenyewe ni kitabu. Kwa hivyo, na ninashukuru kwamba kitabu hichi kimesomwa na wanaompenda na wasiompenda. Huu ni urithi mkubwa, si kwa watu wa ACT Wazalendo, lakini kwa watu wa Zanzibar, wa kizazi cha leo na kizazi au vizazi vinavyokuja. Naomba sana, naomba sana, unaweza kuwa na urithi wenye thamani kubwa, lakini ukausahau au siione thamani yake. Na tumeona kwamba maisha alipokuwa hai, watu mpaka alipoondoka ndio wamejua thamani yake. Wapo wengi wa namna hiyo. Kwa hivyo, ndugu zangu, mnapokuwa leo na matarajio ya kwamba tutamuona mtu anayefanana na Maalim hapa mbele yenu, siwezi kuyabeza matarajio haya. Lakini na nyinyi naamini mtakubali kwamba haitowezekana kupata mtu atakayefanana na Maalim, hata angekuwa na pacha wake waliotoka tumbo moja wakafanya kazi pamoja inayofanana na hiyo, wasingefanana, wasingekuwa sawa, wala wasingetarajiwa kuwa sawa. Seuze mimi ambaye nimekuwa nikikutana naye na nimesoma kwa sababu ya shauku na kusimamia yale ambayo aliyasimamia. Kiongozi wa chama hapa kasema maneno makubwa sana kwamba hii hatua ya mwanzo tuliopita Basi tumeenzi kwa kiasi kikubwa urithi aliotuachia. Lakini ukitaka kujua umadhubuti wa jambo usiutazame mwanzo, tazama katikati na huko litakapotokea. Pamoja na yote yaliyopita, lakini tukumbuke inawezekana kwa sababu zetu za kibinadamu wako miongoni mwetu na zaidi nje yetu sisi ambao ama kwa kuvunjika moyo ama kwa kukata tamaa au wasiwasi tu ule wa kibinadamu. Maanake uncertainty ni maradhi makubwa sana, usilolijua linalokuja kesho. Ukikaa na mtu ukimzoea, hata kama hujaliona la kesho unajua kesho litatokea hivi. Lakini ukikaa na mtu ambaye hujamzoea, hata kama kesho litatokea zuri zaidi, wahda wa kibinadamu utakupitikia tu kwamba sijui kesho itakuwa vipi, alafu utaishia na ile hadithi ya Abu Nuwasi. Maana Abu Nuwasi alilia baada ya kushakushiba, ndio kichekesho kikubwa. Watu wakamuuliza, Abu Nuwasi, hukushiba? Anasema nimeshiba kweli kweli. Haya, ukupata kitoweo? Anasema nimepata. Maji? Anasema maji ndio nimekunywa hasa yakanipata. Sasa kilio hichi cha nini? Anasema kilio hichi cha kesho, maana ya leo nishajua. Sasa kuna na watu ambao watalia vilio vya Abu Nuwasi kwamba ya leo washajua, shida yao ya kesho. Lakini kesho hatuipati kama hatukuitengeneza hii leo. Na tutaitengeneza vipi? Ni kwamba leo tunaondoka tukiwa wamoja, tukiwa madhubuti. Maalim hakutuachia zambarau ya kusini kaskazini, wala zambarau nyeupe na nyeusi, wala hakutuachia zambarau ya Pemba na ya Tumbatu au ya Pemba na Unguja, au alituachia zambarau moja, isipokuwa mtu huvaa ile ya mapenzi yake. Naam. Lakini si kwamba alituachia, na ndio maana unamkuta Habiba hapa leo kavaa hii, kesho, kwa sababu siku tu atakapoamka. Na wengine ukiangalia utajua leo nyumbani kulikuwa na nini, kwa zambarau tu aliovaa. Kwa hivyo hili ni la muhimu sana. Siku tutakapoanza zambarau nyingi, hapo tutakuwa tumeharibikiwa kabla halijaoza. Maana likiharibika angalau unaweza ukalipasha moto au ukalitia chumvi ukala, lakini likiharibika inabidi ulitupe, likioza inabidi ulitupe. Lakini moja ambalo pia Maalim alituachia, na bila kulishika hili pia tutaharibikiwa, na nisingependa nikawa sehemu ya kuharibika huko. Maalim alitambua, na bahati nzuri alitufanya sote tukakubali kwamba Zanzibar si zambarau tupu. Zanzibar kuna zambarau, kuna kijani, kuna bluu, kuna manjano, lakini zote hizi kuna wale wasiokuwa na rangi, kama Mungu alivyoumba maji hayana rangi, si ndio? Lakini ndio mengi zaidi duniani. Kwa hivyo alituachia kwamba kuna wengine hawana rangi na ndio wengi.
Bila ya kuwavuta hawa pamoja, bila kuwaona hawa wote ni sawa, ni ndugu, ni jamaa, ni wenzetu katika maendeleo ya nchi hii, tusahau kufika. Kwa hivyo na mimi nimekubali kazi hii kwa sababu wenzangu nimeona dhamira zenu, nimeona matarajio yenu na mwelekeo wenu kwamba Zanzibar hii ni ya kila rangi. Tumepelekwa pahala, tukafika pahala tukawa tunapigishwa debate ya kwamba je, Zanzibar ni ya zambarau au ni ya kijani. Tutapoteza muda sana. Lakini jengine kubwa, Maalim katuachia mti wote mzima. Mti una mizizi, ni muhimu sana, lakini una na majani ambayo ndio mengi zaidi. Lakini ukiyatoa majani yote mti utakufa pamoja na mizizi yake, na ukiing'oa mizizi utakufa hata kama una majani ya kiasi gani. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo mimi nachukua dhima na ahadi ya kutekeleza.